Ndoa ya Hamisa Mobetto of course na ya Juma Jux zimekuwa ni moja kati ya ndoa ambazo zimekuwa ni za back to back, lakini pia zimekuwa ni ndoa ambazo zimekuwa zikiongelewa sasa hivi sana katika mitandao ya kijamii, most especially hii ya Hamisa Mobetto ambayo imefanyika this weekend. Sasa kumekuwa kuna malalamiko tofauti tofauti kutoka kwa watu tofauti tofauti kujiuliza mbona watu fulani hatujawaona, mwingine akisema mbona mtu fulani sijamuona na issue nyingine kama hizo. So kwa upande wa Idris Sultan, Idris amekuwa ni mtu ambaye akipenda sana utani, lakini sasa kwenye hili I'm not really sure kama Idris ametania au amezungumza ukweli, sijui unanielewa, kwa sababu kupitia katika ukurasa wake wa Instagram kule Idris ameibua madai ya utani kuwa hajaalikwa kwenye harusi mbili zilizopita. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Idris Sultani alihoji kwamba mpaka sasa hivi harusi zimepigwa mbili, sijaalikwa hata moja. Jamani, kwani namba yangu hamna? Kwani kisa kukataa kutoa mchango ndo mnitenge? Chakula sikilibaki kwani? Hii inaumiza sana, machozi haya ni kauki, si unanielewa? So huo ulikuwa ni ujumbe wa kwake Idris Sultani ambaye of course umeuibua mjadala mkubwa kwa sababu watu tumekuwa tuwaoni baadhi ya mastaa katika hizi harusi mbili, kwa sababu tunafahamu harusi ya Juma Jux tumeona mastaa wengi wa kiume, lakini pia kwenye harusi ya Hamisa Mobetto tumeona mastaa wengi wa kike. Wanaume walikuwa ni wachache tu, ukiachana na kina Mwijaku, wachache, yani wachache sana, sio wengi vile ambavyo tumefahamu Hamisa amekuwa akiwa na ushikaji nao. So wengi tumekuwa tukijiuliza hii ni kwa sababu ya michango, as in, mtu kama hakutoa mchango basi hakualikwa au imekuwaje, eh? Au ni kwamba hao ambao hatujawaona kwenye hizo event ni kwamba hawajaalikwa, eh? Which is which, hawajaalikwa au hawakutoa michango, umejua eh? So limekuwa ni swali ambalo watu wengi wamekuwa wakijiuliza hii imekuwaje? What's your comment kwenye hili? Unahisi mastaa wengi ambao hawakwenda kwenye hizi harusi mbili, it's either hawajaalikwa au hawakutoa michango? Hebu niambie kwenye sehemu ya comment hapo. Mimi naitwa Zakwisha De La Cruz na hii ni B Plus Trending.